Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala khairi wuldi Adnan. Sayyidina wa habibina wa adhimina Mustafana qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khairil insi wal jan. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin ba'da an a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sadaqa Allahu al-azim. Ikhwani fillah, yamezungumzwa mambo mingi hapa mazuri mazuri, yametolewa mafunzo mbalimbali na saada wetu na shuyukhi. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi wote na ajalie katika mizan hasanatihim yawm al-qiyama. Thaniyan, aya hii ni ambayo kwamba nimefungua nayo katika busati letu hili. Mola subhanahu wa ta'ala anatuongoza namna ya kuishi maisha ya kiimani. Mola subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi kiimani, sio Kiislamu. Tunaelewana vizuri sana? Mwenyezi Mungu anatutaka tuishi kiimani, sio Kiislamu. Kuna tofauti baina ya Uislamu na imani? Naam, iko. Wakati ukikunjuka tunaweza kueleza ala al-aqal kiuchache. Lakini maana ya aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala hayalingani sawa mema na maovu. Mufassiruna katika kuifasiri hii aya wanasema alhasan iliyokusudiwa hapa ni yale maneno mazuri ambayo kwamba wanayotoa walinganiaji. Waman asdaqu qawlan mimman daa ila Allah. Kwa hivyo alhasan iliyokusudiwa hapa, mufassiruna wanasema ni kauli ile kwamba wanaotoa walinganiaji, mashekhe, duati wama ila dhalika. Haiwezi kulingana maneno mazuri haya yanayotolewa na shekhe na sayyi'a. Wakifasiri hii sayyi'a wanasema sayyi'a iliyokusudiwa hapa, maovu yaliyokusudiwa hapa ni maneno ya wale sufaha, wapumbavu ambao kwamba wanaomtukana shekhi baada ya kutoa mafunzo, baada ya taaluma zote mtu anazitoa, badala ashukuriwe anatukanwa na kuchafuliwa. Sasa mufassiruna wanasema asayya iliyokusudiwa hapa ni haya maneno ya sufaha. Na taban ni suala ambalo kwamba huwezi kuliepuka. Ukiwa shekhe, ukiwa daia, lazima utachafuliwa, lazima utatukanwa, lazima utaharibiwa na vitu kama hivyo. Na ukitaka kuwa shekhe, kuwa daia, pasi na kukutana na mambo haya, ni kana kwamba unampa Mwenyezi Mungu sharti kwamba ya Rabbi, mimi nataka kuwa mlinganiaji wako, lakini kwa sharti bwana, heshima yangu ibaki, watu wasinichafue, watu wasinitukane, watu sharti ambalo kwamba manabii wenyewe anbiya ambao kwamba ni watukufu wa viumbe hawakuweka sharti hilo kwa Mwenyezi Mungu. Mshairi mmoja anasema kabla ya kuja kwa manabii, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba viumbe wamemtukana. Mayahudi walisema kwamba yadullahi maghlula, isema huyu Mwenyezi Mungu ni bakhili kweli kweli. Subhanallah, ukarimu wote alotupa Mwenyezi Mungu, watu wanasema Mwenyezi Mungu ni bakhili. Angalia watu walivyokuwa watovu nidhamu. Na taban historia ya Mayahudi ni chafu toka kitambo. Aya nyingine wakasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, huyu Mwenyezi Mungu ni maskini tu, sisi ndio matajiri bwana. Angalia binadamu, huyu ni Mwenyezi Mungu aliyeomba, wamefikia kusema haya. Sasa mshairi mmoja akasema qalu ar-rasulu qad kahana, Makafiri walisema huyu Muhammad hana lolote, ni kuhani tu. Qalu Allahu dhu waladin, walisema Mungu ana mtoto. Subhanallah, kamnasibishia Mwenyezi Mungu mtoto. Mwisho akasema ma naja Allahu warasulu ma'an min lisani alwara fa kaifa ana, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakusalimika na maneno ya binadamu. Je, mimi naweza kusalimika? Je, wewe unaweza kusalimika? Je, Sheikh Uthman anaweza kusalimika? Bila shaka hatuwezi kusalimika. Sasa kama hatuwezi kusalimika, mwongozo wake ni upi? Ndio Qur'ani inatuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema ya mlinganiaji hayawezi kulingana na maovu ya mropokaji anayemchafua mlinganiaji.
Wala sayyi'a. Allah Allah Allah. Asante.
Sasa baada ya hapo, wewe kama daia, inapotokea situation kama hiyo, inatakikana ufanye vipi? Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan, zuia hili ovu kwa lile ambalo kwamba ni jema zaidi. Ahsan katika wizani wa af'al, katika sigha za mubalagha. Idfa billati hiya ahsan, zuia hili ovu la huyu mpumbavu kwa namna ambayo kwamba ni nzuri zaidi. Baada ya hapo natija yake nini? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Baada ya hapo yule ambaye kwamba baina yako wewe na yeye kumejengeka uadui, atakuwa ni rafiki mkubwa mno wako. Tuko vizuri sana. Hiyo ndo natija yake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia hivyo hivyo, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, shika msamaha, wasamehe, amrisha mema, wa a'rid 'anil jahilin, sufaha, wapumbavu chana nao, kwa sababu ukisema ndio unawazidishia. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema idha nataqa safihu fala tujibhu, mpumbavu anaposema kukutukana usimjibu. Fa khairun min ijabatihi sukutu, ni bora zaidi kuliko kumjibu kunyamaza. Fa in kallamtahu farajta anhu, ukimsemesha na ukamtukana kama alivyokutukana, ukamchafua kama alivyokuchafua, utamfariji, yani ndio utakuwa unamfurahisha. Wa in khallaitahu, na ukimwacha kama ndani ya moto atakufa kwa kihoro. Hivi yule jamaa haya matusi yangu hajasikia? Hivi hii kazi kila siku unaifanya kumchafua haioni?
Inshallah sasa.
Tuko vizuri sana. Na ndio hata baadhi ya watawala au baadhi ya wataalamu wa siasa wanasema wanapotokea wapinzani katika utawala wako wakaanza kukuchafua na kukushambulia, wewe usiwalipize kwa namna ile. Kitu cha kufanya nini? Wewe waache tu. Muda kuwa hawaibi cha mtu, hawaharibu cha mtu, waache tu, watakufa tu. Kwa sababu albatil yamutu bimauti dhikrihi, batili inakufa kwa kufa kule kuitaja. Ukiitaja ndio unaihuisha, unaifufua. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hii aya ukiangalia haya yote, haya ndio maisha ambayo kwamba muumini anatakana uishi ndani yake. Kuna tofauti tumesema baina alislami wal iman. Ni nini iman na nini Islam? Alislam wanasema ni al-inqiyadu dhahiri, ni kufuata tu kwa nje. Anta shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Utamke shahada mbili basi wewe ni Muislamu. Uswali, usiswali, ufunge, usifunge, ufuate maamrisho, usifuate maamrisho, wewe tayari Muislamu, maana yake umejisalimisha. Kwa maana yale mambo ambayo kwamba Muislamu ameamrishwa amfanyie Muislamu mwenzake, tutafanya nini? Tutakufanyia. Lakini kusalimika lazima uwe muumini. Nani muumini? Antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Lakini si hivyo tu, si kuamini haya tu. Al-iman kama ilivyo katika Sahih Bukhari, na nimejikariri mara nyingi sana katika Sahih Bukhari, al-imanu qawlun wa amal. Al-imanu qawlun wa amal. Iman ni kauli, utamke hizi shahada na haya maneno, lakini uthibitishe kwa vitendo. Huyo ndio muumini.
Maamrisho kama haya ambayo kwamba yanatolewa uyathibitishe kwa vitendo, yaani ile Uislamu mtu awe anauona katika vitendo vyako, hiyo ndio imani. Kwa maana nyingine ndio manake, yani kwa lugha nyingine ya kitaalamu ulamaul mantiq logic wanasema bainahuma umumun wa khususun mutlaqun. Baina alislami wal imani kuna nini? Alaka yake ni umumun wa khususun mutlaqun. Nini maana ya umumu wa khusus mutlaq? Umumu wa khusus mutlaq katika ilmu almantiq ni kuja maneno mawili, moja katika haya maneno mawili lina maana yake, lakini pia linabeba maana ile neno lingine, na lile neno lingine lina maana yake, lakini halibebi maana hii. Kwa maana ndio maana yake ulama ul aqida wakasema kullu mu'minin muslimun walaisa kullu muslimin mu'minan. Wanasema kila muumini ni Muislamu, kwa sababu huwezi kufikia katika daraja ya iman, lazima kwanza upitie katika mlango wa nini? Walislam. Lakini sio kila Muislamu ni muumini, kwa sababu hiyo ni daraja nyingine ya juu zaidi. Tuko vizuri sana. Kila Muislamu, kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Bainahuma umumun wa khususun mutlaqun. Kwa maana ndio maana yake tukasema aya hii ambayo kwamba tumeisoma inatutaka tuishi kiimani. Tuko vizuri sana. Nikimalizia na muda umekwisha, katika kuifasiri hii aya idfa allati hiya ahsan, athari ya kulipa ovu kwa jema, athari na faida za kuto kulipiza ubaya. Kuna kisa ambacho kwamba kinaelezwa katika tarikhi na asili yake imetoka katika vitabu vya Kichina. Wanasema ya kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa anaishi ndani ya nyumba, anaishi yeye kwa mume wake, lakini pia anaishi na mama mkwe wake. Lakini miamala yao, maamiliano yao hakuwa mazuri sana, vurugu, fujo kila siku, kiasi ambacho kwamba yule mwanamke ilimpelekea kwenda kwa mganga. Kaenda akamueleza hali ambayo kwamba wanaishi yeye na mama yake mkwe, kaambia bwana, mimi ninachotaka nataka unipe sumu nikamuue. Angalia, nataka unipe sumu nikamuue. Mganga akamwambia hakuna neno, nitakupa sumu, lakini sitokupa sumu ya kuua mara moja, nitakupa sumu ya kuua kidogo kidogo, hata usije ukatuhumiwa kwamba umemuua mama mkwe wako. Lakini nitakupa sharti, baada ya kumpa tu hii sumu, lazima uhakikishe kwamba tabia zako zimebadilika, umfanyie ihsani, uwe unamnyenyekea, uwe unamtumikia, yani ubadilike kweli kweli, yani hala, ili usije ukatuhumiwa hata kwa mbali. Akamwambia hilo tu, hakuna neno. Akachukua ile sumu aliopewa, akaenda akampa mama mkwe wake. Baada ya hapo akafuata lakini maelekezo ambayo kwamba aliopewa na mganga, akawa anamfanyia ihsani, anamtumikia kadha kadha. Basi baada ya yale matendo kuyabadilisha na kuwa mazuri, baada ya siku kadhaa tu yule mama mkwe wake naye akabadilika, akawa anampenda, hakuna mtu anayempenda katika ile boma zaidi yake, akawa anamfanyia mazuri zaidi ya yale ambayo kwamba alikuwa anamfanyia. Sasa moyo wake ukarudi, sasa akarudi katika ubinadamu. Unajua binadamu mara nyingine kwa sababu ya maasi yako na uchafu unafikia katika daraja ya uhayawani. Sasa mwanzo ile alipoenda kwa mganga alikuwa katika daraja ya uhayawani, maana yake unyama. Qur'an imesema kuna watu kama wanyama, bali wao zaidi ya wanyama. Sasa akarudi katika ubinadamu. Aliporudi kwenye ubinadamu ikabidi arudi kwa mganga, akamwambia bwana, kule mambo yamekuwa ni mambo kweli kweli, yani tumekuwa marafiki hakuna. Kwa hivyo mimi sitaki kumuona yule mama wangu anakufa na ile sumu, naomba unipe dawa kwenda kuua ile sumu. Yule mganga akamwambia, sikukupa sumu, nilikupa dawa ya vitamini, nilikupa vitamini tu. Sumu ama dawa ya kuua ule uhasama uliokuwa baina yako wewe na mama mkwe wako ni zile tabia zako, baada ya kuzibadilisha tu, ile ndio ilikuwa dawa yake basi. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi minkum. Barakallahu.